Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu mtazamaji, naomba nikupe kitu labda ulikuwa ukijui au ulikuwa unakijua umekisahau. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana akhir zaman yurfau arba'atu ashiyai, kwamba itakapofika zama za mwisho yataondolewa mambo manne. Jambo la kwanza, barakat min al-ardhi. Mtume anasema itakapofika zama za mwisho baraka itaondolewa katika ardhi. Hebu piga mahesabu kidogo kwa wale ndugu zako, jirani zako, jamaa zako ambao ni wakulima, waulize hali ikoje kuhusu mbolea. Watakwambia mbolea ipo, lakini kwa kumwagilia zile dawa maalum kwa ajili ya kuotesha mazao au kumwagilia maji ili kupata mazao mazuri. Hii husababishwa na nini? Na nafsi zetu sisi wanadamu tumemkimbia Allah, tumemwacha Allah, na Mwenyezi Mungu anaondoa baraka yake katika ardhi. Jambo la pili, rahmat min alqulub, Allah ataondoa huruma katika nyoyo za wanadamu. Wanadamu watakuwa hawana huruma tena. Leo nyoyo za watu zimejaa visasi, zimejaa chuki, zimejaa husda. Wanadamu tunachukiana bila sababu. Ni kwa sababu gani? Tunamkimbia Allah, tumemtenga Allah, tumemzoea Allah. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu ameifanya mioyo yetu kutokuwa na huruma. Tumrudie Allah, naye atailainisha nafsi zetu. Jambo la tatu, al-adlu min al-ahkami, uadilifu kwa mahakimu utakuwa haupo tena. Mahakimu watakuwa si waadilifu, labda wataelekeza maslahi yao mbele au visasi au chuki, lakini kwa uadilifu utakuwa haupo. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wamemkimbia Allah, wamemzoea Allah, hawataki kumtii Allah. Mahakimu wanakuwa si waadilifu tena. Na jambo la mwisho, alhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itaondolewa. Sio siri, utamuona mwanamke anayejiita mwaminifu anakwenda dukani ananunua baibui ambalo limeanza kupasuka kuanzia kifuani hadi miguuni, alafu ndani ya baibui lile anavaa suruali tight yenye kubana kiasi ambacho akitembea barabarani mguu unatangulia mbele, baibui linarudi nyuma, taiti yake inaonekana. Haya ni makosa katika dini yetu ya Kiislamu. Katika stara, mwanadamu wa Kiislamu wa kike anatakiwa avae stara ambayo haitodhihirisha mapambo yake, haitodhihirisha mwili wake, isipokuwa vile vinavyoonekana. Wanawake leo aibu imekwisha, ndiyo maana kila mwanamke anataka kuwa msanii, kila mwanamke anataka kuonekana kwenye kamera. Kwa sababu gani? Nafsi zetu zimemkimbia Allah, nafsi zetu zimeiama Qur'ani, nafsi zetu zimemwama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nakupa mbinu itakayokuwezesha wewe kuwa karibu na Mola wako. Ukirudi kutoka kazini, kaa nyumbani, simama usiku, swali tahajjud, fanya istighfar, toa sadaka, nenda kaswali jamaa kwa wakati wake. Allah atakupenda zaidi. Wassalamu alaikum